Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Naam, hawa ni Waarabu ambao wamekwisha kuanza kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sapoti ya askari lakini pia wachezaji wa timu ya Al Masry kama ambavyo unawaona hivi na gari la BM Coach wakiwasili kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia au wanaenda kuingia kutazama huu mchezo, lakini pia msafara huu ni mrefu wa kikosi cha Al Masry ambao wameingia kwa pamoja. Kwa mbali ukitazama au kizumu kwa mbali, kuna basi la Simba ambalo kule linapokelewa kwa shangwe bashasham, lakini pia wote wameingia kwa pamoja, na maanisha kwamba wametumia escort moja. Huu ni msafara wa Simba, msafara wa Al Masry umemalizika. Lakini pia ukitazama pembeni mwa hilo basi la Simba, mashabiki wanashangilia, lakini pia mashabiki wengi ambao wanaanikiza kuhakikisha kwamba huu mchezo wanautaka. Hilo ni basi la Simba ambalo linaendelea kuingia, linaendelea kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitu ambacho wanapaswa kuweza kukifanya, na hivi ndivyo ambavyo gari hili likiingia hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Shangwe ni kubwa sana, lakini pia huu ni msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao unashuhudiwa hapa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Lakini pia ndivyo ambavyo gari hili linaingia kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya kile ambacho wanapaswa kuweza kukifanya. Na huu ni msafara wa Simba Sport Club ambao wameweza kujitokeza hapa na wanahakikisha kwamba kile ambacho kinapaswa kufanywa ndicho ambacho kinapaswa kuweza kushuhudiwa. Lakini pia upande wa pili huku ukitazama ni kama hivi mashabiki wengi wamejitokeza, lakini pia wanaendelea za shangwe na burudani ambazo zinaendelea kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ambao wameweza kujitokeza ni wengi sana, lakini pia ukizingatia wanaendelea kuingia, lakini pia wanaendelea kuhakikisha kwamba wanafanya kile kitu ambacho wanapaswa kuweza kufanya. Adhima ni moja tu, ukiongozwa na ile kauli mbiu yao kwamba hii tunavuka, na kitu ambacho wanasimba wengi wanataka kuweza kushuhudia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kile kitu ambacho wanapaswa kuweza kukifanya. Hii tunavuka, na mashabiki hawa wanahitaji kwenda kushuhudia huu mchezo kwa ukaribu zaidi, lakini pia wanahitaji kwenda kushuhudia huu mchezo, lakini pia kutoa sapoti kwa timu yao, kwenda kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti, lakini pia wanahakikisha timu yao inaingia katika hatua ya nusu fainali mara baada ya miaka mingi. Inasemekana kwamba ni takribani miaka 30 imeweza kupita tangu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kiingie katika hii michuano mikubwa ya hatua ya nusu fainali. Nazungumzia kwenye historia ni miaka 30 ambayo inazungumzwa, lakini pia ni miaka 30 ambayo inatamkwa kwamba tangu wekundu wa Msimbazi Simba waweze kuingia katika hatua hii. Lakini pia hii ni gari ya serikali, chama tawala ikiwa na bendera hiyo, pasipo na shaka ni kiongozi mkubwa ambaye ameweza kuingia muda huu hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo natazama, ulinzi umeimarishwa, hakuna vurugu, lakini pia mashabiki moja kwa moja wanaingia pasipo kuwa na shaka, pasipo kuwa na foleni, lakini pia kila ambacho kinapaswa kuweza kufanyika ndicho ambacho maaskari wanaendelea kuongoza, lakini pia wachezaji ambao wamekwisha kuingia kama ambavyo basi la Simba lakini pia basi la Al Masry, yote tumeweza kuyashuhudia yakiingia kwa pamoja kwenda kuhakikisha kwamba wanazianza zile dakika 90 za huu mchezo, wanaenda kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia ule mchezo kwa ukaribu zaidi, lakini pia kutazama huu mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Al Masry. Kumbuka ni hatua hii ya robo fainali, wanaitafuta nusu fainali, mchezo wa maamuzi unaweza ukasema. Na ukitazama makundi mbalimbali yameendelea kuingia hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Escort ndo hivyo inarejea ilikotoka.
Lakini pia ukitazama ni namna gani wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo wamekwisha kuingia, lakini pia mashabiki ni kama wameitika wito. Wameitika wito wa kuja kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kinapaswa kuweza kufanyika. Huyo ni Chiko Shindi, mtaalam kabisa pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kitengo cha habari, ambaye amepita hapa na escort, lakini pia anahakikisha kwamba mambo yote ya Simba yanaenda sawa sawia na ni namna gani ambavyo kikosi hiki kitafanya makubwa, lakini pia kitaenda kuhakikisha kwamba hakuna kila ambacho kitaenda kufanyika nje ya uwanja. Lakini pia ukitazama kwa mbali kuna hili shangwe ambalo linaendelea kutokea, lakini pia mashabiki hawa wanaendelea kuingia kuweza kuhakikisha kwamba wanaonesha sapoti, lakini pia wanaisupport timu yao katika mchezo huu muhimu, mchezo ambao unatajwa kwamba pengine Simba akiingia katika hatua hii ya nusu fainali basi atakuwa ameandika au amevunja rekodi mara baada ya takriban miaka 30 kuweza kupita, ndipo ambapo Simba Sport Club waliingia katika hii hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama bado shangwe ni kubwa, lakini pia ni saa 8 za mchana, bado mashabiki wanaendelea kuingia, lakini pia ukitazama kuna utaratibu mzuri ambao unaongozwa na maaskari hapa ambao mashabiki wanaingia uwanjani, lakini pia vile vitu ambavyo vinapaswa kuweza kuzingatia ndivyo ambavyo hivyo vinapaswa kuweza kufanyika hapa. Kikubwa ni upendo na amani, lakini pia ni kuweza kuhakikisha kwamba hakuna vurugu, lakini pia hakuna image yoyote mbaya ambayo itaenda kujionyesha au dosari zozote ambazo zitaenda kujionyesha katika huu mchezo. Ndio maana askari wanahakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu mzuri, lakini pia wanahakikisha kwamba wanasapoti kila ambacho kinapaswa kuweza kufanya na kuweza kutoa mwongozo mzuri kwenye huu mchezo. Bado tumekita kambi hapa kuweza kukupenyezea, lakini pia kuweza kukuonyesha yale yote ambayo yanatokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Bwana langu jina naitwa Martin, na ambaye anahakikisha kwamba nakupa zile update zote kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Endelea kutazama, lakini pia endelea kuifuatilia Sanga TV kuweza kupata zile update zote, lakini pia taarifa zote ambazo zinakuwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa ukubwa zaidi leo tumeweka kambi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuweza kukuletea kwa utuhu, kwa ufanisi, lakini pia kwa ukaribu zaidi kila ambacho kitaenda kujiri na kwenda kutokea katika dakika 90, lakini pia nje ya uwanja. Kabla ya uwanja dakika 90 kuweza kuchezeka pale, tunaangazia ni namna gani ambavyo kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeingia, mashabiki, mwitikio nje ya uwanja ni namna gani mambo ambavyo yanaenda. Lakini pia ukitazama mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa, ndivyo ambavyo wanapaswa kuweza kufanyika, utaratibu mzuri kabisa chini ya ulinzi mkali ambacho kinaendelea hapa bwana. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie kile kitu ambacho kitaenda kutokezea hapa. Ripoti hizi tunazileta kwako moja kwa moja mpaka baadaye ambapo tutakuja kukuangazia kwa ukubwa zaidi. Yes bwana, moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kwenye mchezo wa robo finali, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaingia kuweza kuhakikisha kwamba wanatazama au wanaona ni namna gani ambayo wanaweza wakaingia katika hii michuano ya kombe la shirikisho katika kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza ule mchezo wa maamuzi, mchezo wa kuweza kuamua aidha wataenda kutinga katika hatua ya nusu fainali ama wataenda kuhakikisha kwamba wataandika tena rekodi nyingine kuweza kutolewa katika hatua hii ya robo fainali. Inatafutwa nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa nipo katika geti D, sehemu ambako mashabiki wanaingilia, lakini pia sehemu ambako mashabiki wanahakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kutazama huu mchezo. Shangwe ni kubwa, lakini pia vigoma vinaendelea kupigwa na mashabiki wanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanaona ni namna gani ambavyo wanaweza wakaingia hapa uwanjani kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuipa sapoti timu zao, lakini pia ni namna gani ambavyo wataingia kuweza kushuhudia huu pengine ni mchezo wa maamuzi, lakini pia ni mchezo wa rekodi, mchezo ambao hupaswi kuweza kusimuliwa wala hupaswi kuweza kuhakikisha kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukautazama na kwa ukaribu kabisa ukapata kushuhudia. Nipo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Sanga TV tumetia kambi hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote, lakini pia tunakupa kila ambacho kitaenda kutokea, lakini pia kila ambacho kinaendelea kwenye huu uwanja. Ni namna gani ambavyo Simba wataingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuweka historia au wanaenda kuhakikisha kwamba watavuka katika hatua ya robo finali ambao mara zote wamekuwa wakikwamia hapo, wanaitafuta nafasi ya nusu fainali kama ambavyo wenyewe wanasema kauli mbiu yao ni hii tunavuka. Lakini pia nje ya uwanja askari wengi ambao kama unawatazama ulinzi unaweza ukasema umezingatiwa, lakini pia mashabiki wengi ambao wameweza kujitokeza hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa wanaendelea kuweza kuwa control, lakini pia wanaendelea kuweza kuhakikisha ni namna gani ambavyo wanaweza wakahakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kinapaswa. Uwanja Benjamin William Mkapa, mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi, mashabiki wa Simba, lakini pia kuna wananchi humo humo ambao nao wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa support, lakini pia wanaenda kushuhudia huu mchezo wa kihistoria, mchezo wa kwenda kuamua aidha mnyama aingie katika hatua ya nusu fainali au mnyama akwame kwa mara nyingine kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali. Sisi ni Sanga TV, tumekita kambi hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakujulisha, lakini pia tunakupa zile update zote ambazo zinaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kipi ambacho kinaenda kujiri, kipi ambacho kitaenda kutokea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Huu ni kabla ya mchezo kuweza kuanza, lakini pia shangwe ni kubwa, mashabiki ni wengi ambao wameweza kujitokeza na unaambiwa kule ndani kumeshaanza space kupotea potea. Tutarajie mara baada ya muda fulani kuweza kushuhudia, lakini pia kuweza kutazama kile ambacho kitaenda kujiri kwenye huu uwanja Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo wanasema wao hii wanavuka, na sisi tunasubiri kuweza kuona ni namna gani ambavyo watavuka, lakini pia ni kiasi gani ambacho Simba itaenda kuandika historia, lakini pia kuandika rekodi kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unaona hapa askari wanaendelea kutoa mwongozo wa mashabiki kuweza kuingia uwanjani, lakini pia wanaendelea kwenda kuhakikisha kwamba hapa usalama unazingatiwa, lakini pia ni kiasi gani ambacho mashabiki hawa hawaleti vurugu, lakini pia wanatengeneza utaratibu mzuri wa kwenda kuingia uwanjani, kwa sababu huu ni mchezo ambao unatazamwa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wanauangazia huu mchezo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinazingatiwa, vitu ambavyo cha kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba wanazingatia usalama wa hawa mashabiki, lakini pia usalama kwa ujumla wa wachezaji, lakini pia wale ambao wanaenda kuorganize kile kitu ambacho kinaenda kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kiufupi naweza nikakuthibitishia mtazamaji wa Sanga TV kwamba ulinzi umezingatiwa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili, utaratibu umekuwa mzuri. Hakuna ile foleni ambayo unaweza ukasema foleni ya kuweza kusubirisha, lakini pia ile foleni ndefu ambayo unaweza ukaona mashabiki wamekwama nje. Hakuna kitu kama hicho. Utaratibu mzuri, mashabiki wanaingia kwa wakati, lakini pia na hapa.